Peni salamu ya kheri kabisa, kuomba amani za Mwenyezi Mungu zote ziwe juu yenu. Leo maudhui yetu ni uwakilishi katika kuoa na kuozesha, kwa sababu suala lenyewe tukiliangalia ni dogo sana, lakini tukiliangalia ni kubwa sana, kwa sababu linaweza kuwa limevuruga ndoa ya mtu, akawa anaishi na mwanamke akidhani ni mkewe, kumbe si mkewe. Kwa hiyo mada hii ya uwakilishi katika kuoa na kuozesha, na tunahususana ndoa ya Kiislamu, na hili la kwamba kila tukizungumzia mambo haya ya ndoa tuwe tunaugusa Uislamu ni kwa sababu ya wasiwasi. Wasiwasi uliopo ni kwamba nchi yetu zinatambulika ndoa takriban tatu. Katika nchi yetu inatambulika ndoa ya mila na inapata heshima zote za kiserikali. Katika nchi yetu inatambulika ndoa yenyewe hasa ya kiserikali ambayo inafungishwa bomani au makatibu tarafa vijijini huko wanahusika kufungisha ndoa. Katika nchi yetu kuna ndoa inayohusiana na dini, na kwa mujibu wa maelezo yao wenyewe dini kuu katika nchi hii ni mbili, dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo. Sasa tukigusa sana masala ya ndoa, tunapenda sana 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 kusema ndoa ya Kiislamu ili mtu asije akatumia sheria hizi kwenye ndoa nyingine. Mada yetu ya leo, uwakilishi katika kuoa na katika kuozesha katika ndoa ya Kiislamu. Baadhi ya ndoa zetu, ndugu zangu, hutokezea mtu ile siku ya kuoa yule mume akapata dharura. Sasa anamtuma mtu, bwana, mimi nakuwakilisha, wenyewe waita ukanishikie mkono, nakuwakilisha ukanishikie mkono, yani nakuwakilisha uende ukanikubalie ndoa yangu, nakuwakilisha ukanikubalie ndoa yangu. Hii ndio nani nzuri. Na wala usije kwenda kumwambia nakuwakilisha uende ukaoe kwa ajili yangu, hiyo itakuwa tabu, maana ataoa mke atakuwa wake, alafu eti akupe wewe, itakuwa tabu. Iwe nimekuwakilisha uende ukanikubalie ndoa yangu. Huu ni uwakilishi wa mtu kwenda kukuolea. Lakini uko uwakilishi pia wa baba ambaye ndiye walii, alafu kwa sababu moja au nyingine siku ile ya ndoa yule baba anakuwa hayupo, kwa hiyo anamwakilisha mtu kwamba nakuwakilisha ukamuozeshe binti yangu kwa fulani, nimekuwakilisha ukamuozeshe binti yangu kwa fulani. Huu nao ni uwakilishi katika kuozesha. Sehemu hii ni muhimu sana kuizungumza, na nataka niwagusie kwamba mazoea tulionayo leo sivyo sheria inavyozungumza. Mazoea tuliyoyazoea ni kwamba lazima katika ndoa zetu awepo shekhe, na ndio maana kuna baadhi ya watu wanahisi kama katika ndoa shekhe hayupo basi ndoa haitosihi. Kuna watu wanahisi hivyo. Kiukweli ndoa haiko hivyo. Ngoja niwape nukta mbili alafu tuweze kuchanganua zaidi kwenye uwakilishi kwenye kuoa na uwakilishi kwenye kuozesha. An-nikahu shar'a aqdun yatadhammanu ibahata wat'in. Ndoa katika sheria ni ule mkataba unaokusanya kuhalalisha tendo la mke na mume. Ndoa katika sheria ni ule mkataba unaohalalisha au unaokusanya kuhalalisha tendo la mke na mume. Ina maana ya kwamba ikishaambiwa ni akdi, manake mkataba. Ukisikia neno mkataba ni kile kitu kinachokusanya watu zaidi ya mmoja. Sasa katika ndoa, mkataba huu wahusika wakuu kabisa wa mwisho kabisa ni mume na mke. Lakini mkataba wenyewe lazima ukusanye mume, mke, walii, mashahidi wawili, tamko la kuolea. Mume, mke, walii, mashahidi wawili, tamko la kuolea. Kwa ajili hiyo basi, Muislamu atakiwa ajue kwamba kumbe ili ndoa ikamilike lazima iwe ndoa hiyo imemkusanya mume, Imemkusanya mke, imekusanya walii, imekusanya mashahidi wawili na imekusanya tamko lenyewe lile la kuozeshea. Hapa ndipo napoona upungufu au udhaifu wa ndoa ya bomani. Ndoa ya bomani haimtaji walii. Ndoa ya bomani haihitaji mashahidi, inataja tu kwamba ifungwe eneo lililo wazi. Sasa wajaona wazi kwamba huyu anayeolewa leo ni binti aliyezaliwa, ni binti aliyesomeshwa, ni binti aliyelelewa. Kitendo cha kuingia mwenyewe katika mkataba wa ndoa bila walii ni ishara ya kwamba ndoa yake itakuwa chungu baadaye, kwa sababu uwezo wa mwanamke wa kustahamili uongo wa mwanamume ni mdogo. Uwezo wa mwanamke wa kustahamili au kuubeba uongo wa mwanamume ni mdogo. Maana kipengele hicho yabidi ndugu zangu wanaume tusameheane, kwa sababu iko kanuni inayosema kwamba kila mposaji ni muongo. Kanuni hiyo ipo kwamba kila mposaji ni muongo. Basi hata kama ule uongo hakuutamka, lakini lau kama yule mwanamke angemuuliza swali huyu mwanamume na yule mwanamume akayakini kwamba nikimjibu sawasawa huyu nitamkosa, basi angemjibu uongo ili ampate. Kwa hiyo uongo kwake ni kitu kipo. Hata kuna hiyo hikaya kwamba walikutwa huyo ndege akimwambia mwenzie uongo kwamba yeye nikubalie tu, mimi nitakuweka katika majumba ya hapa Misri, makasru. Wakati lile kasru lilivyo, mpaka ndege kupata fursa ya kujenga pale lazima kutokee uzembe fulani kwa hawa wenye nyumba, lakini bado yeye anaweka ahadi kwamba atamjengea nyumba na atamweka katika jikasru moja hivi pembeni, wenyewe atajenga kijumba chao. Sasa kuna kanuni hiyo kwamba kullu khatibin kadhibun, kila mposaji anakuwa ni muongo. Kwa hata kama katika posa yako wewe hukusema uongo, lakini lazima ukiri kwamba lau kama mchumba wako angekuuliza swali na ukayakini kwamba swali hili nikilijibu hivi ambavyo hataki nitamkosa, basi ungemjibu hivyo anavyotaka yeye, ili mradi uweze kumpata. Sasa Uislamu ukaona kwamba ili ndoa iwe safi, lazima huyu mwanamke asiachwe peke yake, apate wasaidizi, kwa sababu hawa wasaidizi ndio watakaoweza kumpekua huyu mwanamume kama ni mkweli. Na ndio maana ndoa nyingi sana leo za wale wanawake walioamua kujisabilia wenyewe na kujifanya wanaume wanawataka wenyewe, wengi wengi kwa asilimia zaidi ya 90 wameingia kwenye majuto, majuto ambayo hayana mfano. Amemuona yule mwanamume ni kinyume kabisa na vile alivyokuwa akijisifu zamani kwamba yeye labda ni meneja au labda ana kiwanda au kwao ni matajiri au kasoma sana. Ni uongo ule kiasi ambacho huyu mwanamke sasa amekushaingia na hawezi kutoka tena. Kwa hiyo katika ndoa ya Kiislamu lazima mume, mke, walii, mashahidi wawili. Sasa huyu walii huyu ndio tunamzungumzia leo ili tupate uwakala. Sasa basi ieleweke pia kwamba katika ndoa ya Kiislamu wale mawalii, yani yule mwenye mamlaka ya kuozesha, wanakwenda kwa daraja. Wanakwenda kwa daraja. Yani wa kwanza kabisa katika mawalii ni baba. Baba ndiye mwenye kutakiwa amuozeshe binti yake. Ndio hata ile hadithi ya Mtume inayosema sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, akikujieni mwanamme ambaye mnairidhia tabia yake, mnairidhia na dini yake, fazawijuhu, muozesheni. Yani ile fazawijuhu wanaambiwa wengi, Waislamu wengi, lakini mhusika hapa ni baba. Baba ndiye anayetakiwa amuozeshe binti yake. Ikiwa baba amefariki au baba amepoteza sifa za kuwa wali, pengine la qadar Allah, maskini ya Mungu, baba ni mkichaa. Kwa kuwa ni mkichaa amepoteza sifa. Au baba ni kikongwe mpaka akili zake zinaingia na kutoka. Au baba ni mtu wa madhambi yaliyo wazi, watu wanajua wazi kwamba ule mlevi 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 anajulikana wazi cha pombe, huyu hawezi kuwa wali. Sasa ikiwa hayuko wali huyu, uwali utapanda kwenda kwa babu. Kwa baada ya baba, wali atakuwa babu. Na uwali, yani ile mamlaka ya kumuozesha huyu binti, mamlaka ile ndio inaitwa uwali. Mamlaka hiyo itaondoka kwa baba, itapanda kwenda kwa babu.
Imma kwa sababu baba kafa au baba kapoteza sifa. Sehemu hii ni muhimu sana kueleweka. Imma afe au apoteze sifa. Uwalii utaenda kwa babu, na huku kwa babu huku uwalii utaendelea kupanda tena. Kama ikiwa babu kafa au kapoteza sifa, babu huyo atakwenda kwa babu aliyemzaa babu aliyemzaa baba, kama yupo. Tukimkosa naye tutapanda kwa babu aliyemzaa babu aliyemzaa babu aliyemzaa baba. Almuradi uwalii ukitoka kwa baba unakwenda kwa babu na babu kwenda huko juu kama wapo. Ikiwa baba hayupo, babu hayupo, uwalii utakwenda kwa kaka. Kaka maana yake ni huyu kaka ambaye anamuozesha dada yake, wamezaliwa baba mmoja mama mmoja. Kaka wa ubabani, sehemu hii eleweke vizuri, imma wa baba mmoja mama mmoja au kaka wa baba mmoja. Kaka wa mama mmoja huyu hayumo katika mawalii. Kaka wa baba mmoja huyu hayumo katika mawalii. Na hata babu anayemzaa mama pia na yeye hayumo katika mawalii. Sasa baada ya baba, babu anakuja kaka. Kaka huyu, kama huyu binti anayeolewa leo hana kaka kabisa, au kaka yake huyo huyo mmoja lakini kapoteza sifa, uwalii utahama kwa kaka kumwendea mtoto wa kaka. Uwalii utahama kwa kaka kumwendea mtoto wa kaka. Kwa Kiswahili chetu cha humu ni kwamba mtoto hapa atamuozesha shangazi yake. Mtoto hapa atamuozesha shangazi yake. Ikiwa mtoto wa kaka sasa hayupo, uwalii ndio utahama tena kumwendea ammi. Ammi ni ndugu yake na baba, ambao wanazaliwa na baba. Yani huyu binti anataka aozeshwe na baba yake mdogo au baba yake mkubwa. Baba yake mdogo au baba yake mkubwa ambaye wamezaliwa na baba yake baba mmoja mama mmoja, au wamezaliwa na baba yake baba mmoja. Ammi wa kwa mama, yani ndugu yake baba ambaye kati yake yeye na baba wanakutana kwa mama, huyo hayumo katika mawali. Sasa hii nimegusa tu, nimegusa ili nitoke niseme hivi. Ikiwa huyu baba sasa ambaye ndiye anayetakiwa kuozesha, alafu yeye kwa sababu yoyote ile akaamua kwamba mimi sitakuwepo siku ya akdi, kwa hiyo nimekuwakilisha wewe fulani, uende ukamuozeshe binti yangu kwa fulani kwa mahari yake kiasi kadha. Nimekuwakilisha wewe fulani, uende ukamuozeshe binti yangu kwa fulani kwa mahari yake kiasi kadha. Huo unaitwa uwakala wa kwenda kuozesha. Uwakala wa kwenda kuozesha. Kwa mujibu wa mada yetu ndio huo unaitwa uwakilishi huo. Sasa hapa penye uwakilishi hapa yatakiwa tuwe macho sana. Tuwe macho hivi. Anaweza huyu baba akamwakilisha mmoja katika watu ambao baadaye wanaweza wakaja wakawa ni mawalii, ila hivi sasa si walii, kwa sababu uwalii ulivyo, yule mwenyewe akiwepo, yule ambaye zamu yake bado anakuwa si walii. Kwa mfano, baba anapokuwepo, ambaye tumesema ili baba uwalii anyang'anywe, apoteze sifa au afe, uwalii unakwenda kwa babu. Sasa baba anapoamua kwamba sitakuja katika hiyo ndoa na dharura zangu, lakini nimekuwakilisha wewe baba yangu, wewe kamuozeshe binti yangu kwa mahari kiasi kadhaa, nimekuwakilisha. Kwa hiyo babu akienda kuozesha pale haozeshi kama walii, anaozesha kama mtu aliyewakilishwa, kwa sababu uwalii wake yeye hauwezi kuwepo mpaka huyu mwenye uwalii wake awe kafa au apoteze sifa. Sehemu hii nayo pia ni muhimu sana kuelewa katika mambo yetu haya yanayohusu ndoa. Sasa huyu baba huyu anayewakilisha huyu anamwakilisha mtu huyu, anayewakilishwa naye haruhusiwi kuwakilisha mwenzie. Sehemu hii ni sehemu kubwa ambayo inatuharibia ndoa zetu sana. Na ikoje? Iko hivi: baba anaamua kwamba mwanawe atakaolewe, Anamtuma kijana wake, wewe nimekutuma, nenda mjini kamuozeshe dada yako kwa fulani kwa mahari kiasi kadha. Yule kijana naye akija huku mjini naye anakumbana na chuma kinaitwa ustazi. Ustazi ni mtu mmoja ambaye anajifanya anajua dini hata kama hakusoma, lakini maadili yake ni yale ya kidini dini yale, ni mtu mtaratibu taratibu, anasema sema Kiarabu kidogo, anaitwa ustazi. Ingawa sio uhalisia wa lugha yenyewe, uhalisia wa ustadhu ni mwalimu. Lakini sasa huyu ustazi ni mtu anachukuliwa, hata mtu bana kaniitia ustazi tu, usiletee shekhe bana, mimi niitie ustazi tu, kwa maana kwamba huyu ustazi ni mtu mdogo mdogo hivi. Sasa huyu kijana ambaye kawakilishwa na baba yake anapokuja mjini kuja kumuozesha dada yake, anakumbana na ustadhi, na yeye naye anamwambia ustadhi, ustadhi nakukabidhi wewe mambo ya ndoa uyamalize yote. Kwa itakuwa baba kamwakilisha huyu kijana, huyu kijana naye kamwakilisha ustadhi. Ndoa hiyo haiwezi kusihi, kwa sababu katika utaratibu wa uwakilishi yule anayewakilishwa hatakiwi na yeye kuwakilisha. Huo ndio utaratibu. Yule anayewakilishwa hatakiwi na yeye kuwakilisha. Na huyu kaka alipokuja kuja kumuozesha dada yake, hakuja kuozesha kama wali, amekuja kuozesha kama muwakilishwa. Kwa na yeye naye alipomwakilisha mwenzie, jambo amesha likoroga tayari. Lakini pia yule anayewakilisha naye lazima awe katika mlolongo wa mawalii yumo. Hiyo ni sharti. Ndio maana nimetaja hapa mwanzo kwamba walii ni baba, babu, kaka, mtoto wa kaka, ami. Huu ndio mlolongo ulivyo. Sasa mfano ambao nimeutoa na naendelea kuutoa na upo ni kwamba kaka baada ya kumzaa mtoto wake anaamua kumpa dada yake amlee tangu mdogo. Dada yule anamlea, anamlea, anakuwa kama wake kabinti kale, mpaka mwisho shangazi yake anamuita mama, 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 mama. Sasa shangazi anakaa na huyu binti, ndoa yake siku ikifika, ndoa siku ikifika, basi ni huyu shangazi anamuita shekhe, alafu anamkabidhi shekhe mamlaka yote, kwamba shekhe bana, nimekuita wewe kama shekhe wetu hapa, binti yangu huyu namlea muda mrefu, nimepona kaka yangu tangu kadogodogo, nimepewa akanisabilia, kwa hiyo nakupa mamlaka yote, wewe muozeshe huyu. Yule shekhe angelikuwa ni shekhe, angelimwambia hivi, mamlaka ya kusimamia ndoa nayakubali, nitatia fatha, nitaomba dua na nini, lakini je, yule atakayesema nimekuoza fulani binti fulani kwa mahari yake kiasi fulani ni nani? Ukinitaka niseme mimi, lazima mimi mamlaka hiyo niichukue kwa mtu ambaye yeye mwenyewe angeweza kufanya hivyo, kwa sababu ndio kanuni ya uwakala. Kanuni ya uwakala ni mtu kumwakilisha mtu katika jambo ambalo yeye mwenyewe angeweza kulifanya. Je, huyu mwanamke shangazi yeye mwenyewe ana uwezo wa kumshika mwanamume mkono akamwambia nimekuoza fulani binti fulani kwa mahari yake kiasi kadhaa? Kwa kuwa hawezi yeye kumwakilisha shekhe. Hili nalo ni tatizo lipo ambalo linakoroga sana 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 ndoa zetu, kuchukua uwakilishi kwa mtu ambaye tangu na hapo yeye mwenyewe kisheria hatambulikani kama anaweza kuwakilisha. Kwa hiyo sehemu kubwa sana ya kuambiana inaonekana ni hii nukta ya uwakilishi wa upande wa walii. Ule uwakilishi wa upande wa mume ule si mzito sana ule. Uwakilishi mgumu hapa ni uwakilishi wa upande wa uwalii. Sasa ikiwa huyu walii huyu, yani huyu baba sasa kamwakilisha mtu ili yule mtu akamuozeshe binti yake, na aghalabu kwa sasa anayewakilishwa huwa ni shekhe. Shekhe anaambiwa nimekuwakilisha shekhe, muozeshe huyo kijana. Sasa huyu baba aliyewakilisha na huyu shekhe aliyewakilishwa au huyu mtu mwingine aliyewakilishwa kwenda kumuozesha huyu binti kwa huyo mume, ndoa hii haina tabu sana. Tabu itakuja wakati uwakilishi umetokea upande wa muoaji. Sasa hapo ndio penye tabu. Yaani mume siku ile ya kuoa amepata dharura na hatohudhuria kwenye ndoa, lakini kamwakilisha mtu kwamba nimekuwakilisha ukanikubalie ndoa yangu. Sasa tutoe mfano wa kwanza, tutoe mfano wa kwamba amewakilishwa huyu mume, mume kawakilishwa, si mume halisi aliyokuja, Alafu huyu walii tumchukulie kama ni walii mwenyewe sasa. Ni baba anamuozesha mume, lakini mume mwenyewe ni mume aliyewakilishwa, sio yule mume hasa wa binti yake. Baba atakiwa amwambie huyu mume hivi, kwanza amuite fulani bin fulani, yule ataitika. Alafu atamwambia nimemuoza aliyekuwakilisha wewe, nimemuoza aliyekuwakilisha wewe, ndio zawajtu muwakilaka, nimemuoza aliyekuwakilisha wewe. Anaweza akaamua akamtaja au asimtaje, sababu anajulikana. Nimemuoza aliyekuwakilisha wewe, akiamua kumtaja atamtaja sasa. Nimemuoza zawajtu muwakilaka, alafu akawa huyo muwakila mwenyewe pengine ni Salim ibni Hussein. Sema nimemuoza, maana mume muoaji hapa ni huyu Salim, halafu aliyewakilishwa hapa ni Abdallah. Sasa huyu muozeshaji huyu wali atamuita Abdallah, Abdallah bin Muhammad, yule ataitikia labbaik, na aghalabu mtu akiitikia kwenye ndoa hujisikia raha sana. Abdallah bin Muhammad ataitikia labbaik, naambia zawajtu muwakilaka, nimemuoza aliyekuwakilisha wewe ambaye ni Salim ibna Hussein, nimemuoza Fatima binti ala mahariha kadha, nimemuoza aliyekuwakilisha wewe. Asije akamwambia nimekuoza, akikwambia nimekuoza akiitikia itakuwa ni yeye. Lazima awe nimemuoza aliyekuwakilisha wewe, ndio zawajtu muwakilaka, nimemuoza aliyekuwakilisha wewe, ambaye huyo aliyekuwakilisha wewe aitwa Salim ibni Hussein. Nimemuoza kumuoza nani? Kumuoza huyu Fatima binti Muhammad kwa mahari yake kiasi kadhaa. Huyu naye atasema nimekubali ndoa ya Fatima, kabiltu nikaha Fatimata, nimeikubali ndoa ya Fatuma. Ndoa hii nimeikubali lisalimin ibn Hussein, kumkubalia Salimu bin Hussein. Maana muoaji si mimi, mimi tu kukubali ndoa ya watu tu. Kwa hiyo nimekubali ndoa ya fulani, kumkubalia fulani, fulani ambaye ndiye aliyeniwakilisha mimi. Ikiwa kweli utungo huo utakamilika, hapo ndio itiwe fatha tule halwa. Lakini vinginevyo tunaweza kula halwa katika ndoa ya haram, ambayo ndoa yenyewe kwa utaratibu wa ulivyopita ni wa matatizo matupu. Na haya mambo ukiyatizama wajiona ni mambo yanayohitajia kukaa chini darasani, yanayohitajia kupokea, na wala si mambo yanayohitajia ujanja ujanja wa kimjini. Hapana. Kuna baadhi ya vitu havihitaji ujanja ujanja, kwa sababu ukiparaganya hapa, kwa mfano huyu aliyewakilishwa ukamwambia nimekuoza wewe fulani binti fulani kwa mahari yake kiasi kadhaa kwa niaba. Nini sasa? Nimekuoza wewe fulani binti fulani kwa mahari yake kiasi kadhaa kwa niaba. Nimemuoza huyo. Maana ukisema nimemuoza huyu, huyu akiitikia atakuwa mke ni wa kwake, na akishakuwa mke ni wa kwake, akimpeleka kwa yule mume atakuwa anaenda kumzinisha kule, na huyu naye atakuwa sio uliokubaliana kati yako wewe na yeye. Huo nao pia ni mgogoro mwingine katika suala hili la uwakilishi. Sasa basi, ikitokezea, maana hii ni sura ya kwamba muoaji ndiye aliyewakilishwa, lakini muozeshaji ni walii mwenyewe. Sasa je, ikitokezea muoaji kawakilishwa na muozeshaji pia kawakilishwa, itabidi huyu sasa muozeshaji huyu ambaye kawakilishwa sasa amuite huyu bwana. Sasa tuangalie sura moja kwanza, sura ya kwamba huyu muozeshaji kawakilishwa, lakini muoaji ni mwenyewe. Huyu atamuita huyu muoaji, Bwana Abdallah Salim, nimekuoza fulani binti fulani aliyeniwakilisha mimi kwa mahari yake kiasi kadhaa. Nimekuoza fulani fulani binti fulani, huyo fulani ambaye huyu ni binti yake ndio alioniwakilisha mimi. Ili huyu wakati akikubali ndoa, anayekubali ndoa huku akijua wazi kwamba huyu anayeniozesha si mwenyewe mwenye mtoto wake. Haya, ikitokezea huyu sasa anayeozesha kawakilishwa Na anayekubali ndoa pia akawakilishwa, huyu atamuita fulani bin fulani, nimemuoza fulani, fulani bin fulani aliyokuwakilisha wewe, kumuozesha fulani binti fulani aliyeniwakilisha mimi kwa mahari yake kiasi kadhaa. Zawajtu fulan ibn fulan muwakilaka fulanata binta fulanin muwakili ala mahari hakadha. Huyo sema nimeikubali ndoa ya fulani binti fulani aliyekuwakilisha wewe kumkubalia fulani bin fulani aliyeniwakilisha mimi kwa mahari yake kiasi fulani. Huu ni mkoroganyiko ambao tumeamua kuutaja tu, na faida ya kuutaja ni kwamba ili tusidharau mambo ya ndoa. Maana jamii yetu leo kitu kinachowanyima usingizi ni matarumbeta ya siku ya harusi, watayapataje? Kinachowanyima usingizi ni gauni la bibi harusi. Kinachonyima usingizi ni kitanda na kabati na fundi kafiwa amesafiri. Kinachowanyima usingizi hapa ni lile holi sijaka limekodishwa na watu wengine. Lakini lile lengo lenyewe ambalo ndio lengo la msingi ambalo ni ile ndoa, wala haliwanyimi usingizi. Yule shekhe atakwenda kuarifiwa tu, hata kama saa 4 ndoa saa 4:30, muda kwa atampa shilingi zake 6700, kama ndoa yenyewe ina hati au kama haina hati shilingi 2000, ambazo yule shekhe atakamatishwa mkononi, ataminywa mkono, utadhani anaumwa, kumbe ndio sadaka yenyewe hiyo, habari imekwisha. Yani lile laonekana jambo dogo, kumbe lile ndilo lenyewe. Kuna uwezekano ukamchongea mtu makabati, lakini umempeleka kwenda kuzini. Kuna uwezekano ukakodisha holi, bwana harusi na bibi harusi wako pale, kumbe ni wazinifu wawili tu, kwa sababu lile jambo lenyewe la ndoa tumelikoroga. Watukufu ndugu zangu, nina uhakika kwa taaluma ndogo ya ualimu Mwenyezi Mungu alionipa, nina uhakika siwezi nikasema kwamba eti darasa hili ndio mtu amelielewa na atoke hapo ajifanye. Na sheria inasema wa kullu ma jaza lil insani tasarrufu fihi binafsihi jaza lahu an yuwakkila fihi ghairahu au yatawakkala fihi an ghairihi. Hiyo ndo kanuni. Yani kila jambo ambalo mwanadamu anaweza kulifanya yeye mwenyewe kisheria, basi inafaa mtu huyo katika jambo hilo kumwakilisha mtu mwingine, na inafaa pia kwake yeye kuwa yeye amewakilishwa na mtu mwingine. Kuna kufaa wewe kumwakilisha mtu, kuna kufaa na wewe kuwakilishwa na mtu mwingine. Kwa kanuni hii peke yake tayari unajua wazi kwamba wewe shekhe, siku zote ukiitwa na mtu mlevi ambaye ulevi wake uko waziwazi, yani mtu fasiki huyu, siku zote ukaitwa na mtu ambaye yule binti mwenyewe kamzaa nje ya ndoa, halafu eti yeye anakuwakilisha wewe ukamuozesha yule binti, lazima utumie hii kanuni kwamba je, ikiwa mimi nawakilishwa na huyu, kwani jambo lenyewe huyu akilifanya la swihi? Maana ndio kanuni. Kanuni ya uwakilishi ni kwamba lazima awe yule anayekuwakilisha wewe yeye mwenyewe, lau kama anafanya lile jambo sheria inamkubalia. Je, huyu mlevi ambaye ni maarufu, kwa hiyo ni fasiki huyu, anapokuwakilisha wewe kwamba kaniozeshe binti yangu, kwani yeye mwenyewe akiozesha ndoa ya sihi? Jawabu haisihi, kwa sababu moja katika masharti ya uwali ni kuwa na adala. Huyu naye ni fasiki wa waziwazi, anajulikana. Au huyu ambaye amemzaa mtoto wa nje ya ndoa na akajiona kwamba mimi kesho kwenye ile ndoa mimi siwezi kuozesha, kwa hiyo akenda kumwakilisha shekhe kwamba shekhe, nimekuwakilisha wewe ukamuozeshe binti yangu. Aelewe huyu shekhe kwamba uwakilishi wa huyu hauwezi kuswihi, kwa sababu kanuni inasema lazima lile jambo unalowakilishwa nalo yule mwakilishaji awe ni mtu ambaye akifanya mwenyewe yaswihi. Asa huyu kumuozesha binti alomzaa nje ya ndoa haisihi, kwa hata akiwakilisha uwakilishi wake hauswihi. Hiyo nayo ni kanuni yatakiwa ishikwe vizuri. Na hapo ndipo nilipomgusia kwamba je, sasa yule binti ambaye yeye sasa yule binti mwenyewe eti ndoa yake imefungwa na shekhe, shekhe aliyewakilishwa na shangazi, kwa kanuni hii ndoa hiyo haiwezi kusihi hata kidogo. Lakini kanuni inasema, ambapo hino ni muhimu vile vile, kwamba alwakalatu aqdun jaizun, uwakala yani uwakilishi huu ni mkataba, mkataba ambao unafaa kabisa kwa pande mbili.
Na inafaa kwa kila mmoja kati ya muwakilishaji na muwakilishwaji kuvunja mkataba. Inafaa muwakilishaji na muwakilishwaji wanaweza kuvunja mkataba, inafaa. Sasa kama hivyo ndivyo kanuni inaendelea kusema, watamfasikhu lwakalatu bimauti ahadihima au jununihi au ighmaihi. Kipengele hichi muhimu sana, ndio maana nimekisoma. Unaharibika uwakala kwa kufa mmojawapo. Unaharibika uwakala kwa kufa mmojawapo au kupata wazimu mmojawapo. Kwa darasa letu la ndoa la leo ni kwamba kama baba kamwakilisha mtu, nimekuwakilisha ukamuozesha binti yangu kwa fulani, tayari hapa kuna muwakilishaji, kuna muwakilishwaji. Sasa huyu aliyowakilishwa huyu akifa, au huyu muwakilishaji huyu akifa, mkataba wa uwakilishi pale umeshakufa, haupo. Kwa hiyo zile familia ambazo eti baba amemwakilisha mtu, walikuwa jirani yake, walipendana sana, kwa kamwakilisha kwa bwana, wewe ozesha ndoa za wanangu, hata mimi nikifa ozesha wewe mpaka na wewe ufe. Halafu baadaye eti huyu baba mwenye wanaye, baba kafa, lakini huyu aliyowakilishwa eti anaendelea kuozesha wale watoto. Ikitokezea mtoto atakaolewe, kamuita ile baba yenu bwana, kwa sababu marehemu baba yenu alikushampa yule, kampa idhini, kila kitu anayo yule. Anapokuja kuozesha yule, ndoa haiwezi kusihi, kwa sababu kipengele kinasema watamfasikhul wakalatu bimauti ahadihima, uwakala utaharibika kwa kufa mmojawapo. Mmojawapo maana yake ni mwakilishaji na mwakilishwaji. Kwa kitendo cha huyu baba alomwakilisha huyu kwamba yeye kesha kufa, tayari huyu bwana alowakilishwa kuwaozesha dada zetu, ule uwakala haupo. Uwalii utafuata mkondo wake badala ya kumchukua huyu na kuendelea kuozesha familia hii. Hili nalo pia ni tatizo kwelikweli lipo katika jamii leo. Kwa hiyo tukasema sina maana kwamba eti darasa la uwakala leo litakuwa limeingia kichwani, watu wamelielewa sana, la, lakini tumeligusa kidogo tu ili ieleweke kwamba si kweli kama tunavyochukulia leo masuala ya sheria kuyafanya mepesi, madogo madogo tu. Hata ukienda kwenye ndoa utaona wazi Waislamu kwamba yani hawako madhubuti kwenye jambo la ile ndoa yenyewe. Na ndio maana hata ule shekha akichelewa kufungisha anakumbushwa kwa tarumbeta, sauti kubwa, tarumbeta linapigwa kuonyesha kwamba hilo si muhimu. Muhimu kwetu ni hizi tarumbeta hizi. Kwa hiyo maliza upesi hapo, tuna jambo muhimu sisi huku. Hiyo tena ni kuharibu ule mfumo wenyewe wa ndoa. Ile ndoa yenyewe, ile kazi anayoifanya shekhe pale na ule walii na ule mume pale patakapohalalisha pale. Na tulisema kwamba ndoa inafanya kazi kuu tatu, lazima ndoa yenyewe ipite. Lakini kwanza inahalalisha mke na mume kukutana, pili inatengeneza nasabu kwa mtoto atakayezaliwa, tatu inatengeneza kurithiana kati ya mke na mume. Kwa hiyo ule wakati wa utengezaji wake yatakiwa uwe madhubuti kweli kweli, vinginevyo ukiharibu kipengele tu, uhalali wa huyu na huyu kukaa faragha haupo, nasabu ya kutengenezeka kurithishana haipo, mke na mume kwamba eti mmoja akifarithiane haipo. Kwa sio wakati wa kuleta utani na kuagiza matarumbeta. Na wale watu wa matarumbeta, nitaizungumza mada hii insha Allah kwenye sherehe za ndoa. Wale watu wa matarumbeta wana thamani wale kiasi ambacho wale wanawake lau kama wanaambiwa huyu mtu wa matarumbeta ili apige shati mumfanyie jambo kadhaa, wako tayari kumfanyia lolote lile ili tarumbeta likakosekana. Haya, unakwenda huko kwenye ile holi ambayo limetayarishwa watu waje washangilie ndoa. Ndoa ipi? Ndoa inayoshangiliwa ni ile iliyofungwa na shekhe kule. Kwa hiyo kule kuna kazi ngumu sana ya kuangalia, je, ndoa yenyewe ni ya uwakala? Ndoa yenyewe si ya uwakala? Je, walii ni nani? Wali huyu vipi? Na ndio maana shekhe, ingawa kweli maisha ya sasa ni magumu kiasi ambacho shekhe akialikwa kuozesha, yani kwa ile pupa ataka lazima aozeshe, lazima tuangalie, kwa sababu kuna baadhi ya ndoa unaambiwa wazi kwamba bwana, baba yenu yuko wapi ambaye ndio wali? Baba akasema atakuja, lakini kasema hivi, ikiwa nitachelewa malizeni kila kitu. Yani eti uwakala wenyewe ndio huo, ikiwa nitachelewa malizeni kila kitu. Sasa unashindwa kuelewa hivi kweli jambo la ndoa lina utani kiasi hicho? Yani wali ndio huyu, hajamwakilisha mtu isipokuwa amefanya taaliki, amealikisha kwamba ikiwa yeye atachelewa tumalize. Wamalize akina nani?
Wakati kwa utaratibu wa ndoa, ima unawakilisha mtu au unapoteza sifa, uwalii unapanda au unashuka. Lakini leo ni kweli atatokea ustadhi ataifungisha ndoa hiyo ambayo baba akasema kwamba ikiwa nitachelewa basi malizeni kila kitu. Hizo ndio ndoa zenyewe za leo hizo. Wallahi ningependa kwa leo nisiseme sana, ili nijaribu na nyie pia kupokea simu zenu niweze kuona ni kwa kiwango gani mmeanza kulichukulia suala la ndoa kwamba ni suala zito, na si kweli tunavyolichukulia kwamba ni suala dogo sana, hasa ikifikia wakati wa kuozesha. Bali suala kubwa ni watu wa matarumbeta, ni yule bibi mpaka hina, ni mtu wa piko. Mtu wa piko hata kama atachukua kwa helikopta anaweza kuletwa. Lakini huyu shekhe ambaye atafungisha hii ndoa anaonekana mtu mmoja duni ambaye wala hana maana sana, tena asije kaja akaringa ataitwa ustadhi sasa hivi, unaona. Lakini mtu wa matarumbeta sasa mimi sipulizi leo ile. Ndio mwisho wanawake wa Kiislamu hununua mpaka pombe kuwanunulia watu ili wale watu wapige matarumbeta. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hii ni maudhui nzima tutaizungumza baadaye huko kwenye sherehe za ndoa, tuone kwamba je, sisi Waislamu sisi tuna taratibu zetu? Mbona tena sisi na wasiokuwa Waislamu tumekuwa kitu kimoja kuliko ni? Kwa leo nilikuwa nikizungumzia tu habari ya uwakilishi katika kuoa. Kwa ni vizuri pia hata huyu baba huyu ambaye atakawakilishe mtu ili akamuozeshe mwanawe, kama hana utaalamu amuite shekhe, ili shekhe amuelekeze namna ya kuwakilisha. Na huyu mume naye anayechelewa kuja kuoa huyu asije akatamka maneno yale ya kipuuzi yale kwamba mimi jamani nitachelewa huko, mtu yoyote huko atanikamatia mkono, mtu yoyote huko anikamatie mkono. Panahitaji elimu hapo. Na huyu naye ambaye kawakilishwa naye ajue mipaka yake ni ipi. Mipaka yako wewe ni kumkubalia mtu ndoa yake tu, huna ruhusa hata kidogo na kumfunua mke wa watu ndani eti kwa sababu wewe ndio uliowakilishwa. Fungua uso nikuone kwa sababu nijue kama sipei mwanamke wa bandia. Kazi hiyo sio yako. Kazi ya kujua mke huyu ndiye au siye ni ya mwenyewe alooa, ndo alohalalishiwa. Haya ni vizuri tukaeleweshana kwa kufunga funga kwamba haya ni masuala ya sheria, hatuwezi kuyanyamaza. Sasa mtu asije akaja akahisi kwamba sasa yani ya nini kuchimbua chimbua mambo kama haya, tungezungumzia kutawadha tu, si wenyewe tushaoana tushazaa, si basi? Haiwezi kuwa basi. Kila mmoja anatakiwa anawe mikono kivyake. Siku ya Kiyama Mungu akimuuliza, nilikuneemesha neema fulani wewe. Kwa suala la kufikisha sheria ni suala ambalo halina khiari kwa mfikishaji na yule anayefikishiwa. Ama suala la wale maustadhi, wako maustadhi waharibifu ambao lazima tuwataje kwamba wako maustadhi waharibifu ambao wanataka kufanya kazi za dini bila kusomea dini yenyewe. Waache kufanya hivyo, kwa sababu maslahi unayoyapata ni madogo sana kuliko mzigo wa dhambi unaouchuma. Kwa tuwanasihi mtu yoyote ambaye anajua hana taaluma ya dini asifanye ile kazi ya dini ambayo inahitaji taaluma ile. Vinginevyo unaweza ukawa nia yako ni njema, lakini ukafanya makosa makubwa sana ya kule kuzalisha madhambi siku hadi siku. Tuombe taufiki ya Mwenyezi Mungu, Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu, Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu, Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu, Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu, Mungu atuhifadhi.